Hello, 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 hello guys. Today being a Sunday. Umeenda kanisa gani? Unani watch ukiwa kanisa gani? Yes. Umeenda kanisa ama umeenda kwa biashara? Kumbuka siku ya Jumapili, kama we ni Mkristo, kama unampenda Mungu, please enda kanisani, shukuru Mungu kwa uzima, maana sio rahisi tukue hapa. Kuwa mtu wa kushukuru Mungu kila wakati. Anyway, stay tuned to Nelly TV. My people, make sure you subscribe to this channel whenever you meet my video. Remember to like and comment. So, hey, mimi hata sina mengi kwa sababu this round our officer Jared alituangusha. Ikiwa ni huyo mwanamke anaweza chagua, basi alituangusha. Na vile wanawake wako hii dunia very beautiful. Eh? Ako beautiful eh? Lakini saa zingine tunahitaji kazura kazuri kenye hata ukizaa mtoto, mtu akiangalia mtoto anaona huyu mtoto ni wa ofisa. Aka katoto ni ka ofisa. Eh? Officer Jared, umeangukia gaidi. Mtu amepaka mdomo kama jini ya baharini. Mdomo ni black. Jini ya baharini kabisa. Anaangalia kuwa innocent, humble. Tena Mr. Jared anasema ako humble. Which humbleness oh? Jared, ni mkorogo umekorogewa ama kunaendaje? Ama bado mavingumu alikuwa amekushikilia akili? Kwa sababu mi najua huwezi endea hiyo mali. Hiyo mali sio safi vile. Bibi yako wa kwanza alikuwa mali safi. Mtoto protected, mtoto inyanya. Lakini this round wewe uliangukia tu sufuria. Wamezumu bibi ya pasta na wakazumu huyu bibi yako mwenye ulichagua. Bibi ya pasta is very beautiful. Even without a makeup, very beautiful woman. Lakini wewe ulichagua hii kenyangarika haina sura. Gaidi tupu. Inakuja imekutumika kuja kuangamiza. And then ogopanga wanaume. Pastor hashiki simu ya bibi yake. Lakini pastor anashika simu ya side chick. Ukiona mtu anashika simu ya side chick, anawacha bibi yake, jua kwamba unatumika wewe kama mwanamke. You are being used to. Kwa sababu pastor anajua ile 77K bado iko wapi? Kwa account ya mwanamke, kwa huyu side chick. Anajua hii 23K walishatumia. So amechapa hesabu, anajua 100K ukitoa kwa 23K imebaki na 77K. So 77K iko kwa simu ya nani? Iko kwa account ya side chick. Yaani anajua wako kwa pesa bado. That's why anampigia. Wewe kuwa maskini uone kama hata mwanaume atakutafuta. Bado anashika simu yake kwa sababu anajua pesa iko kwa account. Hajui ilishatolewa. Wacha kuja apate kumbe hao watu walitoa do. Huyo mwanamke atakuwa useless tena, hata pastor atamblock. Hata kama labda anaweza kosa kumblock kwa sababu anataka kumtumia kwa ugaidi, amsaidie kufanya ugaidi. Na bibi ya pastor, nyumba inakaa tu ya watu wa 1917. Eh? Meza inakaa kama yenye ilitumika kwa matanga 2 years ago. Nyumba imekaa tu kama ya mchawi. Kila vitu zimejaa tu. Macurtains kila kala. Kwa nini huyu mwanamke alikuwa anakataa kina Senior Dev waingie kule? Kuna hidden agenda kwa ile nyumba. Kuna kitu kwa ile nyumba kinafichwa, msione. Mbona kama ni mtakatifu, ni bibi ya pasta. Na bibi za pasta ni watu na watu wanakaribishanga watu kwa manyumba. Huyu mbona anakatalia msiende kwa nyumba? Anajua hata akiwaambia ajui maneno yenye mzee wake anafanyanga ati pasta pasta, anajua tu ati ni pasta. Anadanganya. Anadanganya. Anajua vizuri. Anajua vizuri na hataki kufanya bwana yake ajulikane mambo yenye anafanyaga. Lakini Mi najua, ni mi naaminiaga Senior Dave. The moment huyo mwanaume atakuja, simu itasanitiziwa vizuri sana. Yes. Tutajua kila kitu yenye huyu pastor anafanyaga. Anajificha kwa neno la Mungu, kumbe yeye ni mgaidi. And then let me hope huyu pastor si ule mwenye alikuaga Nanyuki, kwa sababu nimesikia bibi yake akiulizwa kanisa yake iko wapi. Huyu bibi akasema kanisa yao iko wapi? Nanyuki. Isiwe ile kanisa yenye Senior Dave walikuwa wanafuatilia mtoto wa Officer Brian, wakaenda kwa hiyo kanisa ya Nanyuki wakapata, tukaona huyo pastor anakula mwanamke mbele ya madhabahu. Isiwe hiyo kanisa, isiwe. Hey. Mimi nataka nione tu huyo pastor. I'm eagerly waiting to see that pastor. Asikuwe huyo pastor wa Nanyuki, asikuwe yule pastor mwenye anatoa watoto sacrifice. Maana nimesikia kanisa inatajwa Nanyuki na nikashtuka. Maana Nanyuki kuna that day Jagi na Dave walienda Nanyuki, wakapatana, wakaenda kwa hiyo kanisa wakapata yenyewe huyu pastor anafanya. Nimeshangaa. Jared, siwe si huyo si wewe. Ah, huyo si wewe. Hatutaki kufichana hapa. Jared, huyo si wewe. You need deliverance. Umekuanga kwa mikono ya mavingumu. Jared. Jared, you need deliverance. Ungetulia hata wakati ulipatikana kule kwa kina Bravo na ukakuja ukarudi kwa kazi, ungetulia, ungefunga miguu kwanza, upime pime weather, upime pime weather, ukiomba Mungu akupe mke mwema. Lakini sasa huu umeharakisha, ona umeangukia gaidi, anakupeleka anakurudisha kule kwa kina Bravo. Na labda huyu pastor ako connected na kina Bravo. Maana pastor unaitisha bunduki ya kufanya nini kama wewe si gaidi? Unaitisha bunduki ufanyie? Na huyu demu, yani utawachaje ofisa ukuje kwa pasta mwenye hana mbele wala nyuma? Sijui wanawake wengine ni kurogwa. Me I'm waiting for pastor to see for pastor. Pastor anasema ako tu around. Okay. Na asipokuwa around, Senior Dave, make sure you do what? You track his phone. Track his phone mpate. Officer Jared, mali yako ya kwanza ilikuwa safi. Ai, hiyo mali ilikuwa safi. Ulikuwa na mali safi. Hii nayo ulikuwa umeangukiwa baba. Ah, ulikuwa umeangukiwa. Hapa hakuna kitu. Hapa hakuna kitu. Ai. I hope you are learning. Jared, I hope you are learning lessons. Ukisikiaga mtu ameoleka ama mtu alioa. Anyway, bye bye. Make sure you subscribe to Nelly TV. Yes. See you later, my people.